Asante karibu. Piga makofi, shangilia zaidi kwa ajili ya mtumishi wa Bwana ambaye Mungu amekusudia kutumia mchana wa leo kwa ajili ya kutuhudumia. Barikiwa sana. Mungu akubariki. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Huko nyuma. Unanisikia? Haleluya. Amen. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema kila wakati. Amen. Ninamshukuru sana Mungu kwa yale anayoyatenda katika maisha yangu, katika kanisa. Naona mkono wa Mungu ukitupigania kwa kiwango kikubwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naona neema ya Mungu ikiwa pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. Ni baraka iliyoje. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Watu wa Mungu wamebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Kama haujabarikiwa, sijui unasubiri nini. Bwana Yesu asifiwe. Wakati watu walipokuwa wananyakua baraka za Mungu, Bwana Yesu asifiwe, kwa kuimba, kwa kuomba, Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa wapi kama haujabarikiwa? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni wakati tunaenda kuisikia sauti ya Mungu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati ambao tunaenda kuona ni Mungu anasema nini siku ya leo katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningependa ukatege sikio lako uwe makini sana siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sitachukua muda mrefu na sitachukua muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani nitaenda wastani. Kwa hivyo ningependa ukanisikilize kwa makini sana hiki nitakachokuambia. Bwana Yesu asifiwe. Na kuna watu hawanijui kweli hapa. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu hawanijui? Kama hunijui nyosha mkono. Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kwa wale wasionijua, kwa majina naitwa Gabriel. Mimi ni baba wa mtoto mmoja na mke mmoja. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kijana ukimuona utamjua tu, haina haja uambiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna watu ni lazima uulize huyu mtoto wa nani, lakini sio wa kwangu. Bwana Yesu asifiwe. Ukimuona wewe mwenyewe utaenda direct. Utajua huyu mtoto wa nani. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa yale anayoyatenda katika maisha yetu. Siku ya leo ningependa twende tukajifunze kitu. Bwana Yesu asifiwe. Na siku ya leo tutaenda kujifunza kuhusu maombi. Bwana Yesu asifiwe. Kuhusu maombi. Kuna mtu anajua maombi? Hello? Hebu sema maombi. Maombi. Nasema maombi, kuna watu wametikisa kichwa. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yaani umeshikwa na uvivu ama unataka mchangamke ndio tuingie? Hello? Najua mimi huwa niko na hasira na watu wa makeup. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukijifanya hutaki kutoka na jasho, chunga, kwa sababu lazima nitatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sitaki kuwachosha sana. Kuna mtu anajua maombi ni nini? Mwenye ufahamu na kuhusu neno maombi. Bwana Yesu asifiwe. Yuko? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi ni kuwasiliana na Mungu.
Amen. Maombi ni kuwasiliana na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni kuwasiliana na Mungu. Nguvu ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Pia maombi ni fursa ambayo Mungu alimpa mwanadamu ili wafanye kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Maombi ni fursa ambayo Mungu alikupatia wewe mwanadamu ambaye ulijitoa, Bwana Yesu asifiwe, kwa ajili ya kumtumikia Mungu. Alikupatia hiyo fursa ya maombi ndani yako ili kwamba ukapate kufanya kazi pamoja na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa kupitia maombi, Bwana Yesu asifiwe, huwa tunafanya kazi pamoja na Mungu, kwa sababu Mungu huwa anaingia ndani yetu na anatenda ile kazi ambayo ametuitia. Bwana Yesu asifiwe. Na sisi anatutumia kama chombo, yaani anavaa mwili huu. Bwana Yesu asifiwe. Ile roho yake inaingia ndani yangu na inavaa ule mwili wangu na anafanya kazi kulingana na ile roho ya Mungu inavyotaka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo maombi ni fursa ya Mungu aliyompa mwanadamu ili wafanye kazi pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia maombi Mungu yuko na uwezo wa kuongea na wewe. Kwa kupitia maombi Mungu yuko na uwezo wa kuonana uso kwa uso na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mfano Musa, Bwana Yesu asifiwe. Musa alionana uso kwa uso na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Twende katika kwa maandiko. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Luka 18 mstari wa kwanza tu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Kitabu ni cha Luka mlango wa 18 mstari wa kwanza.
Naam.
Nasema, akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala wasikate tamaa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Imetupasa kama Wakristo, imetupasa kama watumishi wa Mungu ya kwamba tumuombe Mungu siku zote. Bwana Yesu asifiwe. Ya kwamba tumuite Mungu siku zote, wala tusikate tamaa katika mambo yote ambayo tunapitia ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wakati unaomba na unakata tamaa, ujue tamaa ni adui ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kukata tamaa, yani kuishiwa na nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Na kurudi nyuma, huwa umetangaza uadui kati yako na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na umetangaza mawasiliano ya wepesi kati yako na Ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa sababu Ibilisi atakuwa amepata nafasi ya kuingia katika maisha yako na kuanza kukutawala kwa sababu hauna maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu anaambia wanafunzi wake, imempasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa. Bwana Yesu asifiwe. Katika kila jambo tunalolipitia, katika kila shughuli tunayoipitia, Bwana Yesu asifiwe, katika kila pito tunalolipitia, imetupasa kumwomba Mungu ili kwamba tukashinde yale majaribu ambayo shetani ameweka katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa maombi, ndugu, unapata ushindi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kupitia maombi unapata ushindi na unakuwa na uwepo wa Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Pia maombi ni lango la maono ama kusudi la Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitafanya ku highlight hapo tupite, kwa sababu kuna mahali ambapo nimelenga. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maombi pia yanakuwezesha kuongezwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuongozwa, sorry. Yanakuwezesha kuongozwa na Mungu. Unapokuwa wewe ni mtu wa maombi, Mungu anapata nafasi katika maisha yako ya kuongoza hatua za maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Ya kuongoza maisha yako kila utokako na uendako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kuna mtu ananielewa?
Amen.
Amen. Pia maombi huleta hekima. Bwana Yesu asifiwe. Maombi pia huleta hekima. Kitabu cha Yakobo 1:5 anasema ya kuwa lakini mtu wa kwenu akipungukiwa na hekima, na aombe dua. Na aombe dua kwa Mungu awapaye wote kwa ukarimu wala hekima, naye atapewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani mtu yeyote, Bwana Yesu asifiwe, akipungukiwa na hekima, yaani mimi kama nimepungukiwa na hekima, nikimwomba Mungu anipatie hekima kulingana na yale matatizo ninayoyapitia ama kulingana na yale mambo ambayo ninayapitia, basi Mungu anaenda kuachilia lango la hekima katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kuachilia hekima ingie katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Na nitatatua jambo lile kwa hekima sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Pia Maombi huleta uwezo na nguvu za Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Linaleta uwezo na nguvu za Mungu katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Pia yanakupatia ulinzi na usalama maombi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yanakupatia ulinzi na usalama. Pia yanakupatia utakaso. Bwana Yesu asifiwe. Yanakupatia utakaso. Hiyo ni pointi ya saba. Ya nane, yanakupatia neema. Unapata kuingia katika neema. Bwana Yesu asifiwe. Unapokuwa mtu wa maombi, Mungu anakuonyesha eneo la neema yako. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha neema yako, neema katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ya mwisho, maombi yanakupatia ushindi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unapokuwa mtu wa maombi ama unapokuwa katika maombi, Bwana Yesu asifiwe, kiwango kile cha maombi unachoendea unachomtafutia Mungu ndio kile kile ambacho utakuwa mshindi ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ile neema ambayo unaiendea mbele za Mungu, ama ile bidii ambayo unaiendea mbele za Mungu ndio bidii ambayo Mungu ataachia katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Ningependa tuende tukamwangalia mtu mmoja, Bwana Yesu asifiwe, aliyekuwa mtu wa maombi katika Biblia, ambaye amekuwa historia. Bwana Yesu asifiwe. Wengi tunamjua, sio mara ya kwanza kufundishwa mafundisho haya. Bwana Yesu asifiwe. Sio mara ya kwanza kusoma andiko hili. Wengi tunamjua sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kitabu ni cha Danieli 6 kuanzia mstari wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Danieli.
Kitabu cha Danieli mlango ni ule wa 6 mstari wa kwanza, inasema, ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, nawe juu ya ufalme wote. Tarudia. Ilimpendeza Dario kuweka juu ya ufalme maliwali 120, wawe juu ya ufalme wote, na juu yao akaweka wakubwa watatu, na Danieli alikuwa mmoja wao, ili maliwali hawa watoe hesabu kwao, mfalme asipate hasara. Basi Danieli huyo alipata sifa kuliko wakubwa wa maliwali, kwa kuwa roho bora ilikuwa ndani yake, naye mfalme akaazimu kumweka juu ya ufalme wote. Basi mawaziri na maamiri wakatafuta sana kupata sababu za kumshika Danieli kwa habari za mambo ya ufalme, lakini hakuweza kuona sababu wala kosa, kwa maana alikuwa mwaminifu, wala hakuonekana kosa wala hatia ndani yake. Ndipo wale watu wakasema, hatutapata sababu ya kumshtaki Danieli huyo tusipoipata katika mambo ya sheria ya Mungu wake. Basi wale wa mawaziri na maamiri wakakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia hivi, Mfalme Dario, uishi milele. Mstari wa 7. Mawaziri wote na ufalme na manaibu na maamiri na madiwani na maliwali wamefanya shauri pamoja ili kuweka amri ya kifalme na kupiga marufuku ya kwamba mtu yeyote atakayeomba dua kwa Mungu awe yoyote au kwa mtu awe yote katika muda wa siku 30, ila kwako ewe mfalme, atatupwa katika tundu la simba. Sasa ewe mfalme, piga marufuku ukatie sahihi maandiko haya yasibadilike, kama ilivyo sheria ya Wamedi na Wajemi isiyoweza kubadilika. Mstari wa 9. Basi mfalme Dario akayatia sahihi maandiko yale na ile marufuku. Hata Danieli alipojua ya kuwa yale maandiko yamekwisha kutiwa sahihi, akaingia nyumbani mwake, na madirisha katika chumba chake yalikuwa yamefunguliwa kukabili Yerusalemu. Akapiga magoti mara tatu kila siku, akisali akishukuru mbele za Mungu wake kama ilivyokuwa akifanya tokea hapo. Basi watu hao wakakusanyika pamoja, Wakamwona Danieli akiomba dua na kuishi mbele za Mungu wake. Ndipo akakaribia wakasema mbele ya mfalme katika habari ya ile marufuku ya ufalme. Je,
Ruka uende mstari wa 15.
Mstari wa 15, Danieli 6. Ndipo watu wale wakakusanyika pamoja mbele ya ufalme, wakamwambia mfalme, "Ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria ya Wamedi na Waajemi lisibadilike neno lolote lililo marufuku, wala amri yoyote iliyowekwa kwa mfalme." Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya." Likaletwa jiwe likawekwa mdomoni mwa lile tundu, naye mfalme akalitia muhuri kwa muhuri yake mwenyewe na kwa muhuri ya wakuu wake, lisibadilike neno lolote katika habari za Danieli. Kisha mfalme akaenda nyumbani kwake, akakesha usiku kucha, akafunga, na vinanda havikuletwa mbele yake, na usingizi wake ukampaa. Asubuhi mfalme akaondoka mapema, akaenda kwa haraka mpaka penye lile tundu la simba. Naye alipokaribia lile tundu, akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?" 21. Ndipo Danieli akamwambia mfalme, "Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu amemtuma malaika wake, naye ameyafumba makanywa ya simba, nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, ewe mfalme, sikukosa neno. 23. Basi mfalme akafurahi sana, tarudia. Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu. Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu, wala dhara lolote halikuonekana mwilini mwake, kwa sababu alikuwa anamtumaini Mungu wake. Mfalme akaamuru, nao wakamleta wale watu waliomshtaki Danieli, wakatupa katika tundu la simba, nao na watoto wao na wake zao, na wale simba wakawashinda, wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu. 25. Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote waliokuwa juu ya uso wa dunia, amani na iongezeke kwenu. Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli, maana yeye ndiye Mungu aliye hai adumuye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika, na mamlaka yake itadumu hata mwisho. Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani. Ndiye aliyemponya Danieli na nguvu za simba. Basi Danieli akafanikiwa katika enzi ya Dario na katika enzi Koreshi Mwajemi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Shukrani, Mungu akubariki msomaji. Bwana Yesu asifiwe. Ni habari ndefu tumezisoma kwa urefu kiasi. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba tukapate kuona kile kisa. Bwana Yesu asifiwe. Hapa ni mtumishi wa Mungu aliyekuwa anaitwa Danieli katika ufalme ule wa Babeli. Bwana Yesu asifiwe. Danieli alikuwa ni mtu wa kumwomba Mungu siku zote. Maandiko yanasema ya kuwa Danieli alikuwa ni mtu, alikuwa kila siku anaenda katika chumba chake mara tatu kwa siku. Bwana Yesu asifiwe. Akimuomba Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Hakuacha tabia ya kumwomba Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na kupitia ile tabia ya kumwomba Mungu, Danieli alikuwa anafanikiwa sana katika uongozi wake, na uongozi wake haukuwa na dosari lolote. Bwana Yesu asifiwe. Uongozi wake ulikuwa ni uongozi wa haki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa ya kuwa baada ya kuchaguliwa wale viongozi, Danieli alikuwa mmoja kati ya wale watatu waliochaguliwa, na kati ya wale watatu Yeye alionekana ya kuwa akitenda kazi kwa uaminifu, akitenda kazi kwa haki. Bwana Yesu asifiwe. Hesabu zake zilikuwa zinapelekwa hazina dosari yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Wala hazina shida yoyote. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa ya kuwa kupitia hali ile maadui wakainuka katika ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Maadui wakainuka, wakajaribu kutafuta katika rekodi za Danieli kuona kwamba wataona dosari yoyote ili kwamba wamshtaki Danieli kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa kuwa mfalme alikuwa amemwambia Danieli ya kuwa atamweka juu ya viongozi wote. Bwana Yesu asifiwe. Yaani atakuwa chini ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale viongozi wenzake wakaingiwa na hofu, yani wakaingiwa na uadui ndani yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakavaliwa na ile roho ya uadui, wakavaliwa na hasira. Bwana Yesu asifiwe. Wakaona chuki kwa Danieli, wakajaribu kung'ang'ana kutafuta sababu yoyote ili kwamba wamshtaki huyu Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba asipandishwe cheo ama asipewe yale mamlaka ambayo mfalme amemwandalia. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa ya kuwa walipojaribu kutafuta katika rekodi zake za kuongoza wenzake hawakupata kwa mambo yoyote, hesabu zake zote hawakupata dosari yoyote katika kwa mtumishi Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Wakashindwa, wakawa wamekwama sasa, hawajui wafanye nini. Na mtu huyu anaenda kupandishwa cheo. Bwana Yesu asifiwe. Na mtu huyu anaenda kupewa mamlaka na atakuwa kiongozi wetu, na sisi hatumtaki katika ufalme. Bwana Yesu asifiwe. Tutafanyaje? Bwana Yesu asifiwe. Wamejaribu kuangalia kila mahali katika uongozi. Bwana Yesu asifiwe. Wakaangalia jinsi anavyoongea na watu, kana kwamba watapata neno lolote baya ambayo Danieli aliliongea, kana kwamba watasikia historia yoyote mbaya ambayo Danieli aliifanya. Bwana Yesu asifiwe. Hawakupata chochote kumhusu Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kitu kimoja ambacho Danieli alikuwa ameshikilia, Bwana Yesu asifiwe, ni kumtafuta Mungu kila siku. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo wakaona tusipoingilia katika hali yake ya kumtafuta Mungu, hatutaona jambo lolote ambayo tutaweza kumkamata mtu huyu, ambayo tutaweza kumshtaki mtu huyu kwa mfalme, ili kwamba asipandishwe ile rango. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba asipandishwe cheo. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Bwana Yesu asifiwe sana. Basi wakuu wa ule ufalme, isipokuwa mfalme mwenyewe na Danieli, hawakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Hawakuhusishwa katika hicho kikao. Wakaketi na wakapanga sheria, wakajua mtu huyu hawezi maliza siku 30 kabla kumuita Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi kumaliza siku 30 kabla kuenda mbele za Mungu na kumtafuta Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Wakajiona kuwa wamemweza Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema sasa na tuunde sheria. Bwana Yesu asifiwe. Na sote tuikubali ya kwamba kati ya hizi siku 30 usipatikane mtu yoyote katika ufalme huu ambaye atainama, ambaye ataenda kinyume na kuabudu Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe. Isipokuwa mfalme peke yake. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Maneno haya hayakumtia wasiwasi Danieli, kwa sababu alitambua yule Mungu anayemtumikia. Alijua kunaye Mungu, huyu ninayemtumikia ni Mungu ambaye anaona, na ni Mungu anayeponya, ni Mungu anayeokoa. Bwana Yesu asifiwe. Ni Mungu anayetenda, si ng'ombe. Bwana Yesu asifiwe. Wala si sanamu. Haleluya. Wala si mizimu. Wakaenda kwa mfalme, wakaingia malangoni kwa mfalme. Pia napo Danieli hakuweko. Bwana Yesu asifiwe. Lakini akapata ile habari. Haleluya. Wakamwambia mfalme, tunataka sahihi yako, kwa maana tumeweka sheria katika ufalme huu wa Babeli, kusionekane mtu yeyote atakayeinama na kumwabudu Mungu yeyote isipokuwa wewe mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Danieli sasa akaanza kuona sasa hawa wananiona kama Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kusionekane na mtu yeyote atakayeabudu kumwomba Mungu mwingine isipokuwa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mfalme Nebukadneza, kwa sababu walikuwa wameamua wakuu wote, hakujua ya kuwa Danieli hakuwa pamoja ya wale. Bwana Yesu asifiwe. Hakutambua Danieli ya kuwa hakuweko katika kikao kile. Bwana Yesu asifiwe. Sheria ile ilipokuwa inatoa muhuri ama sheria ile ilipokuwa inatungwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi ikabidi mfalme atie sahihi katika sheria ile, na sheria ikapitishwa ya kwamba kuanzia siku fulani, kuanzia hapo na siku 30 zijazo, kusionekane mtu yeyote atakayemwabudu Mungu katika ufalme huu. Bwana Yesu asifiwe. Katika eneo hili. Bwana Yesu asifiwe. Basi wakajiona ya kuwa wamemweza Danieli, wakajiona ya kuwa wamemshinda Danieli, wamepata kitu cha kumshtaki Danieli katika kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kuwa Danieli akaingia katika chumba chake cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Akaingia chumba chake kama ilivyo desturi yake, na akafungua madirisha kuelekea Yerusalemu. Bwana Yesu asifiwe. Na akaanza kumuita Mungu, Mungu anayemuona. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anayeonekana, Mungu mwenye matendo, Mungu aliyefanikisha kazi zake zote. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakuu wale wakamsikia Danieli akimuita Mungu, wakamsikia Danieli akimtafuta Mungu, akiomba. Bwana Yesu asifiwe. Wakasema, hapa ndio tulikuwa tunataka. Sasa mtu huyu anaenda kuangamizwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu sheria ile tuliyoiweka ni sheria ambayo huyu mtu hatakuwa hai. Bwana Yesu asifiwe. Ni sheria ambayo huyu mtu hataonekana tena katika ufalme, hataonekana tena katika hii dunia, anaenda kuangamizwa na simba. Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa ya kuwa wakaenda kwa mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme alikuwa anampenda sana Danieli kwa kazi zake. Tuna maandiko yanasema ya kuwa mfalme alijaribu kumtetea Danieli, aone ya kwamba wanaweza wakamsamehe, lakini haikuwezekana. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wale walikuwa wameng'ang'ana, viongozi wale walikuwa wameng'ang'ana mbele ya mfalme kumharibia Danieli, yani kumharibia mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unanielewa? Amen. Wameng'ang'ana kumharibia jinsi wanavyong'ang'ana leo kukuharibia katika maisha yako. Lakini simama na neno moja, kama Danieli alivyosimama na msimamo mmoja. Maandiko yanasema ya kuwa Danieli hakuacha kumwabudu Mungu, aliendelea kumwabudu Mungu kila siku, kila saa na kila dakika. Walipoona Danieli anaendelea anamwabudu Mungu, wakaenda kwa mfalme. Mfalme akang'ang'ana sana kumuokoa Danieli, lakini kwa kuwa ni sheria aliyoiweka sahihi mwenyewe, Bwana Yesu asifiwe, hakuweza kumuokoa. Tunaambiwa ya kuwa jioni ilipofika walienda kwa mfalme na Danieli akaletwa mbele ya mfalme. Bwana Yesu asifiwe. Kama ilivyo sheria waliosema. Bwana Yesu asifiwe. Wakamchukua Danieli na wakamtupa katika tundu la simba, lakini mfalme kuna neno aliloliongea. Bwana Yesu asifiwe. Mungu wako unayemtumikia siku zote. Hebu sikiza hilo neno, unaweza kulisoma. Mungu unayemtumikia siku zote na akuokoe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani alikuwa sure na kile kitu ambacho na yule Mungu wa Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Japo kuwa hajaona matendo kutendewa kwake, lakini anaona matendo kwa kupitia mtumishi Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaona kupitia yule Mungu anayemwabudu uongozi wake uko sawa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Umepata kwa mahali?
Mstari wa 15.
No.
Ndipo watu wale wakusanyika pamoja mbele ya mfalme, wakamwambia mfalme, "Ee mfalme, ujue ya kuwa ni sheria Wamedi na Wajemi, lisibadilike neno lolote lilo marufuku wala amri yoyote iliyowekwa na mfalme."
Endelea.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya."
Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani anaongea haya maneno akiwa yuko sure kabisa huyu Mungu wa Danieli atamponya kutokana na ile shida yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ya yale matendo anayoyaona kwa mtumishi Danieli, kwa sababu ya ule uongozi anaouona kwa kupitia Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Na mfalme alitambua ya kuwa nguvu za Danieli ama nguvu za uongozi wa Danieli zinatokana na bidii yake ya maombi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Yaani, hebu rudia tena mstari.
Basi mfalme akatoa amri, nao wakamleta Danieli, wakamtupa katika tundu la simba. Mfalme akanena akamwambia Danieli, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya.
Akamwambia, Mungu wako unayemtumikia daima, yeye atakuponya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ninajaribu kutafakari, ingekuwa Danieli hamtumikii Mungu anayeishi, sijui ingekuwaje katika ile tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Sijui ingeenda vipi katika ile tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Basi tunaambiwa ya kuwa wakamchukua Danieli na wakamuweka katika ile tundu la simba. Walipomuweka ile tundu la simba, maandiko yanasema ya kwamba malaika, Mungu akaagiza malaika kufumba vinywa vya simba. Bwana Yesu asifiwe. Malaika akatangulia mbele ya Danieli katika ile tundu la simba, na akaja kunyamazisha, akaja kufunga vinywa vya simba ama midomo ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Simba wakamwona Danieli kama rafiki yao. Bwana Yesu asifiwe. Wakamwona Danieli kama mgeni wao. Bwana Yesu asifiwe. Amekuja kuwatembelea usiku ule. Yaani they see someone who has come to spend a night with them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Waliona kama rafiki yao, kama mgeni wa heshima. Danieli akakaa pale kati. Bwana Yesu asifiwe. Simba wakamzunguka kila upande. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakampatia joto. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Danieli pale mahali hakuhitaji koti. Danieli hakuhitaji blanketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Simba walikuwa wanatosha kumpatia Danieli joto pale mahali, na malaika akiwa juu yake amewanyamazisha ama amefunga midomo ya simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kumtumikia Mungu kuna raha wapendwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na kumbe hata katika shida bado Mungu yuko nawe. Hata wakakuchukua akakupeleka katika mauti, lakini bado Mungu kama hajapanga, kama Mungu yuko na mpango wa wewe, bado tu atakuokoa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Walipanga kukuangamiza katika maisha yako, walipanga hautaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa msaada wa Mungu na kwa nguvu ya maombi ulio nayo katika maisha yako, bado umesimama hadi leo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya. Mfalme tunaambiwa ya kuwa kule katika chumba chake hakukupigwa muziki wala tarumbeta. Bwana Yesu asifiwe. Hakukuwa na alama yoyote ya muziki ama ya furaha. Mfalme alihuzunika kwa sababu alikuwa anampenda sana Danieli. Hata mfalme naye alikuwa katika maombi ya kuzidi kutafakari jinsi Danieli atakapofanyika katika ile tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mstari hapo wa, hebu anza 22.
22 nasema, Mungu wangu ametuma malaika wake, naye ameyafumba makano ya simba, nao hawakunidhuru. Kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia, tena mbele yako, ewe mfalme, sikukosa neno.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu huyu hakuwa na hatia mbele ya mfalme. Mtu huyu hakuwa na kosa mbele za Mungu. Alikuwa na haki. Bwana Yesu asifiwe. Katika majaribu yote ambayo walimpitisha maadui zake. Bwana Yesu asifiwe. Danieli aliendelea kumtumikia Mungu katika uaminifu wote, katika haki yote. Bwana Yesu asifiwe. Hivyo hivyo ndivyo tunavyostahili kuwa wapendwa, ya kwamba tukipitia katika majaribu, hata kama ni majaribu mazito kiasi gani, tusimwache Mungu. Tuendelee kuwa waaminifu katika kumtafuta Mungu. Tuendelee kuongeza bidii katika kumtafuta Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Yaani sijui ilikuwaje kama kulikuwa na maongezi pale katika ile tundu la
Yaani malaika anajaribu kutafakari jinsi maongezi hayo yalivyokuwa. Malaika alipotangulia mbele ya Danieli akafumba vile vinywa vya simba. Yaani najaribu kufikiria, huenda malaika anasema aliwaambia simba ya kuwa anayekuja si chakula chenu, chakula chenu kinakuja baadaye. Bwana Yesu asifiwe. Anayekuja ni mtu anaye anakuja kupitisha usiku ama kuwa na nyinyi usiku mzima. Bwana Yesu asifiwe. Halafu atatoka aende zake, lakini baada ya yeye kutoka, chakula sasa kitaletwa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu utukufu wa Mungu utakuwa sasa umejidhihirisha. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi maandiko yanasema ya kuwa asubuhi na mapema, yani usiku ule mfalme akakesha kutafakari jinsi gani ambavyo Danieli alikuwa anapitia pale ndani, jinsi gani ambavyo mtumishi wangu Danieli anafanyia, yani je, yuko hai ama yuko vipi? Tunaambiwa asubuhi na mapema mfalme akakazana, yani akakimbilia katika ile tundu la simba kwenda kumuita Danieli. Hebu soma hapo kuanzia 23 kuendelea, 22 sorry.
Mstari wa 19 nasema, asubuhi mfalme akaondoka mapema akaenda kwa haraka mpaka penye tundu lile tundu la simba.
No?
20. Naye alipokaribia lile tundu akamlilia Danieli kwa sauti ya huzuni.
No?
Mfalme akanena akamwambia Danieli, "Ee Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai, je, Mungu wako uliyemtumikia daima aweza kukuponya na simba hawa?"
E Danieli, mtumishi wa Mungu aliye hai. Yaani hata mfalme anatambua ya kuwa Danieli anaye mtumishi Mungu anayemwabudu ni Mungu ambaye yuko hai. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Aweza kukuponya unayemtumikia daima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hiyo swali na kunaleta kwenu. Bwana Yesu asifiwe. Katika matatizo yake, je, huyu Mungu unayemtumikia anaweza kukuponya? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anaweza. Jinsi unavyomtumikia. Je, ukiingia katika shida, ukiingia katika matatizo kama mfalme, kama mtumishi wa Mungu Danieli, je, Mungu wako anaweza kukuokoa? Amen. Jipigeni makofi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaambiwa ya kuwa, hebu endelea kidogo hapo mbele.
Ndipo Danieli akamwambia mfalme,
Danieli akamwambia mfalme, ee mfalme, uishi milele.
"Ee mfalme, uishi milele. Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makano ya simba,
Mungu wangu ametuma malaika wake, naye amefumba makano ya simba, nao hawakunidhuru,
nao hawakunidhuru, kwa kuwa mbele zake mimi nalionekana kuwa sina hatia.
kwa kuwa mbele zake Mungu nilionekana kuwa mimi sina hatia, mimi Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Tena mbele yako, tena mbele yako e mfalme, sikukosa neno.
Tena mbele zako e mfalme sikukosa neno. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Walijaribu kutafuta ni jinsi gani watakavyomwangamiza Danieli. Wakajaribu kung'ang'ana katika vitabu kuona rekodi za Danieli ya kwamba tutamshtaki kwa njia gani. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bali hawakuona njia yoyote ya kumshtaki Danieli. Wakang'ang'ana kupitia maombi yake, hivyo hivyo wakashindwa. Hebu endelea.
Basi mfalme akafurahi sana, akaamuru wamtoe Danieli katika lile tundu.
Mfalme akafurahi sana,
Ndipo Danieli akatolewa katika lile tundu.
Akaamuru Danieli atolewe katika ile tundu la simba, na Danieli akatolewa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huzuni yote aliyokuwa amekesha usiku hakupata kulala, usingizi umemwondoka mfalme, iliyo yote iliondoka, na wingu la furaha likamjaa mfalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watumishi wa Mungu muko?
Amen.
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 Haleluya.
Amen.
Yaani katikati ya maadui, Bwana Yesu asifiwe. Mtu adui anakutoa katika mkono ya adui, anakupeleka katikati ya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Alafu Mungu mnayemwabudu kila siku, kila jioni unakuja kwa maombi, kila Jumapili unakuja na kwa maombi, unajinyima kula na kunywa kwa ajili ya kumtafuta Mungu aliye hai. Anashuka mbele yako na ananyamazisha kila huzuni na kila kilio Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ananyamazisha kila maneno ambayo maadui walitamka mbele yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Endelea.
Mfalme akaamuru, nao wakaleta wale watu walioshtaki Danieli,
Mfalme akaamuru, wale watu waliomshtaki Danieli mbele ya mfalme,
wakawatupa katika tundu la simba, wakawatupa katika tundu la simba,
wakatupwa katika tundu la simba, wao na watoto wao na wake zao.
wao na watoto wao na wake zao, Na wale simba wakashinda wakivunja mifupa yao vipande vipande.
Hebu rudia kidogo, rudia hapo. Ni wale simba
Na wale simba wakawashinda wakaivunja mifupa yao vipande vipande kabla hawajafika chini ya tundu.
yaani simba sasa wamepata chakula. Malaika wa Mungu ametoka katika tundu la simba. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu mtu wa Mungu ametoka katika kinywa, katika tundu la simba.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Tunaambiwa yani simba wale watu waliporushwa, hata kabla yule mtu kufika chini ashararuriwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
We serve a living God.
Amen.
He is very strong in our life. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni Mungu mwenye nguvu sana, ni mwenye uwezo na mamlaka ya kufanya kila jambo katika maisha yako ili kwamba akaweze kukuokoa. Bwana Yesu asifiwe. Huyu Mungu ashindi bwana. Usimuone hivi. Wala usio na usijione unakuja hapa kupoteza wakati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunamtumikia Mungu mwenye nguvu, Mungu mwenye mamlaka katika maisha yetu, anayetenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anayeokoa, si Mungu hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani baada tu ya mtumishi wa Mungu kutolewa katika shida, Bwana Yesu asifiwe, malaika akaachilia midomo ya simba. Bwana Yesu asifiwe. Na wale watu waliporushwa katika tundu la simba, baada ya mtumishi wa Mungu Danieli kutolewa, Bwana Yesu asifiwe, simba wakashambulia, wakapata chakula. Siku ile sijui ni raha gani ambayo ilikuwa na simba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kupata minofu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani kupata nyama ambayo ni nzuri. Bwana Yesu asifiwe. Unaiharibu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Huyu Mungu ni Mungu mwenye nguvu sana. Ni Mungu mwenye mamlaka sana ya kutenda katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Endelea kidogo hapo tujue baada ya mfalme huyu wale watu kurushwa, mfalme akaamua nini?
Ndipo mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote
Mfalme Dario akawaandikia watu wa kabila zote na taifa zote na lugha zote
na taifa zote na lugha zote waliokaa juu ya uso wa dunia.
waliokaa juu ya uso wa dunia, hata Kenya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hapa hiyo barua niko sure ilifika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka kule Babeli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kutoka mji wa Babeli kwa uongozi wa mfalme Dario. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeona utukufu wa Mungu kwa mtumishi Danieli, aliyeona miujiza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Aliyeshuhudia miujiza mikuu, akasema nini?
Amani na iongezeke kwenu.
Amani na iongezeke kwenu.
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu tarudia.
No?
Mimi naweka amri ya kwamba katika mamlaka yote ya ufalme wangu watu watetemeke na kuogopa mbele za Mungu wa Danieli.
Yaani naweka amri, Bwana Yesu asifiwe, katika ufalme wangu watu wote watetemeke na kuogopa Mungu wa Danieli.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Huyu Mungu ni Mungu wa matendo tunayowaona katika mtumishi Danieli. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dario alishuhudia yale matendo ambayo Mungu alimuonekania Danieli, ya kwamba malaika alishuka na akafumba vinywa vya simba wasimwangamize Danieli katika ule ufalme. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Maana yeye ndiye Mungu aliye hai,
Maana yeye ndiye Mungu aliye hai, adumuye milele,
adumiye milele, na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
na ufalme wake ni ufalme usioharibika,
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
na mamlaka yake itadumu hata mwisho.
Yeye huponya na kuokoa, huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu mbinguni na duniani, mbinguni na duniani.
Yeye huponya na kuokoa, hutenda ishara na maajabu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Jijazieni. Haleluya.
Amen.
Hebu piga makofi kwa ajili ya Mungu.
Amen.
Shangilia kwa ajili ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Ni utukufu ulioje katika maisha ya mwanadamu. Mungu akampenda mwanadamu yule anayemtumikia.
Wake. Bwana Yesu asifiwe. Anakuja katika shida zako. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kuwa amekuimarisha katika mambo yako yote, na wanadamu wameinuka wanakusema vibaya, wanadamu wameinuka wanakutafuta wakuangamize, kwa sababu ya kile kitu ambacho Mungu ameweka ndani yako sio kitu cha kawaida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Wanadamu wanataka wakuangamize, wanataka wakuangushe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya kwamba usiendelee, ya kwamba usionekane. Halafu mfalme wa falme anatokea. Bwana Yesu asifiwe. Anasema hao wanacheza tu, wanajaribu kugusa utukufu wangu. Bwana Yesu asifiwe. Huyu mtu ni wangu, hamwezi kumfanya lolote. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sijivunie. Haleluya. Huyu mtu ni wangu na hawezi kumfanya. Mwanadamu nilikuumba mimi, na mimi ndio niko na mamlaka ya kukuongoza. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko na mamlaka ya kufanya chochote katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo kama nimependezewa na matendo ya huyu mtu, ni lazima mumuache, msimuguse. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwacheni aendelee na uongozi wake. Haleluya. Sasa kukawa hakuna mpinzani tena katika ufalme ule. Bwana Yesu asifiwe. Kukawa hakuna kidudu mtu tena anayeingia na kumchunguza tena Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Matendo yake Mungu wa Danieli yalitetemesha dunia nzima. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Matendo yaliyofanywa wakati wa Danieli na Mungu wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Dunia ilimtambua. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ambao hata sisi tunamuona siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe. Na tunashuhudia matendo yake siku ya leo, ya kwamba nikigeuza njia yangu, nikigeuza matendo yangu na nikimwelekea Mungu aishie, basi nitambue ya kwamba Mungu huyo atashuka kutoka mbinguni na ataingia kwangu na atakaa na mimi. Haleluya. Yale matendo nitakayoyatenda itakuwa sio mimi tena, bali ni Mungu aliye ndani yangu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ile miujiza ambayo Mungu anaifanya, Bwana Yesu asifiwe, ni kwa sababu Mungu ametoka mbinguni, ameshusha roho yake katika maisha ya mwanadamu, akaanza kumtumia mwanadamu jinsi apendavyo yeye.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Leo hii Mungu ameweka kitu cha thamani katika maisha yako, na wewe umejikwamilia tu, hautaki kujionyesha. Bwana Yesu asifiwe. Hautaki kujiinua, yani hautaki kukitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Simama na muabudu Mungu. Simama na umtukuze Mungu katika maisha yako. Acha kulala. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Acha kulala. Mungu ameweka kitu katika maisha yako ambacho kitaleta ukombozi katika maisha ya wengi. Bwana Yesu asifiwe. Mungu ameweka huduma ambayo anataka ifikie watu wengi katika ulimwengu huu, ili kwamba wale ambao hawajalisikia neno la Mungu wakapata kulisikia kutoka kwako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ndugu yangu, usilale. Amka, ni wakati wako. Bwana Yesu asifiwe. Ni wakati wako, kile Mungu ameachilia katika maisha yako ukaanza kukitumia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haujachelewa. Bwana Yesu asifiwe. Haujachelewa bado. Neema bado iko, neema bado inatawala. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiona umezeeka ukasema mimi hata nikianza hii huduma nitafika wapi? Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kujiona wakati umeenda, lakini tambua ya kuwa bado Mungu ana nafasi na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Mungu yuko na kusudi juu ya maisha yako. Haleluya. Ni wewe tu usimame na uanze kuangaza. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu nuru ya Mungu imekumulika. Bwana Yesu asifiwe. Na ulinzi wa Mungu uko pamoja nawe. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema, na anayemgusa mtumishi wangu amegusa mboni ya jicho langu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo popote nitaingia na neno la Mungu, popote nitalitangaza neno la Mungu, maadamu Mungu amenituma. Bwana Yesu asifiwe. Iwe usiku iwe mchana, nitaenda kueneza neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu anatafuta mtu ambaye yuko tayari kama Danieli. Bwana Yesu asifiwe. Mtu ambaye yuko tayari kumtumikia Mungu kila wakati Usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Anatafakari wema wa Mungu, anatafakari uwepo wa Mungu, jinsi gani huyu Mungu alivyotupendelea hata akamtoa mwanawe wa pekee ili kwamba aje afe kifo cha aibu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa ajili ya kununua dhambi, ya kuondoa dhambi zangu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tatizo gani ambalo linakufanya hauwezi kuja mbele za Mungu? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni tatizo gani ambalo limekushikilia linakufanya tu umebaki pale pale katika maeneo yale yale, hautaki kusimama katika maombi, hautaki kusimama katika kumwabudu Mungu? Bwana Yesu asifiwe. Vijana 18 to 35 muko? Nyosheni mikono, nyosha mikono. 18 to 35. Tambua ya kuwa ni wakati wako uangaze. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana ndio wenye nguvu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna watu hapo wanaweza kuruka hadi wakagonga ile bati. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini wanapoambiwa waruke, wanajiangalia, hii nguo yenye nimevaa, nikianza kuruka kule sintoko na jasho, hii nguo ichafuke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Haujui ya kuwa Daudi alimchezea Mungu hadi nguo zikamwanguka. Bwana Yesu asifiwe. Alimtumikia Mungu, akamchezea Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wewe ukisema hii nguo itachafuka, ndugu, utakaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaliwa. Ukikubali kulala, utalaliwa. Bwana Yesu asifiwe. Amka ili kwamba Roho wa Mungu akuamshe tena. Bwana Yesu asifiwe. Utakapoamka, Roho ya Mungu sasa inakuwa na nafasi ya kuingia katika maisha yako na kuanza kukutawala. Neno la Mungu linasema ya kuwa ni Mungu anatuchagua vile tulivyo na pale tulipo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anatutoa sisi, anamtoa mwanadamu katika mazingira mabaya sana, katika pombe, ulevi, uadui, Bwana Yesu asifiwe, ujambazi. Bwana Yesu asifiwe. Alafu anaanza kumuita, njoo mwanangu, njoo, njoo. Anaanza kumuonyesha vitu ambavyo vitafanya akili yake ianze kuconcentrate na kile ambacho Mungu anamuonyesha. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa mtu wa kuangamiza watu, wa kukatakata watu, lakini unajiona katika mazingira watu wale waliokuwa ni maadui kwako, unaanza kuwasaidia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mungu amekuita. Unajiona yani umekuwa kiumbe chengine, wa zamani uliyekuwa sio yule ulivyo. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaanza kutengeneza, alafu anaanza kukuonyesha vitu vya ajabu ajabu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani anakuonyesha your future, anakuonyesha ukiponya wagonjwa na wewe hata kuomba mwenyewe hujui. Bwana Yesu asifiwe. Anakuonyesha ukihubiri, ukitabiri, ukitoa unabii na hata haujui maana ya hivi vitu ni nini. Bwana Yesu asifiwe. Sasa wakati ule ulikuwa unaota ukiua watu, Bwana Yesu asifiwe. Leo hii unaota ukiombea watu, ukifungua watu. Bwana Yesu asifiwe. Watu wako katika hali ngumu na unakuwa msaidizi. Bwana Yesu asifiwe. Ile ndoto unayoiota, kuna roho ya ile ndoto inaanza kukutawala. Bwana Yesu asifiwe. Ndoto ya ile roho ya ile ndoto inaanza kukutawala, kutawala akili zako na unaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaanza kurudi kwa Baba, unaanza kurudi. Mwishowe unashika microphone na unahubiri. Bwana Yesu asifiwe. Unashika microphone na unaimba na watu wanabarikiwa. Bwana Yesu asifiwe. Unashika microphone, unasimama mbele ya watu, unaombea watu na mapepo yanatoka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu amekutoa pale ulipokuwa na amekuweka katika malengo yako. Bwana Yesu asifiwe. Amekuleta katika kusudi yako. Bwana Yesu asifiwe. Huu mwaka napenda sana nione watu waliosimama wako tayari kumtumikia Mungu kwa kila jambo. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nione watu ambao wako tayari kumtukuza Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Nikiangalia hivi, huu uwanja ni mdogo sana. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukachanganyiwa na huo wa kanisa, Tena bado ni mdogo sana. Kama kuna mtu ambaye yuko na maono, Bwana Yesu asifiwe, juu ya hapo mahali, naona mimi ni wa kwanza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikiangalia katika ulimwengu wa roho, naona hapa mahali ni padogo sana, kwa sababu Mungu anaenda kuonekana kwa kiwango kikubwa kwa wale watu ambao watakuwa wamewachagua na wako tayari kutoka kwa mioyo yao. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kusimama na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Wako tayari kumtafuta Mungu usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Nikuulize swali, yaani hili kanisa wenye unaliona, wale washirika ambao ni wa hili kanisa, siku moja tu waseme wote Mungu anawakusanya na anawaleta. Bwana Yesu asifiwe. Utatosha hapa? Wale tayari ambao waliombewa hapa na sisi yenye tuko hapa, Bwana Yesu asifiwe, na wale ambao wamebaki majumbani, Bwana Yesu asifiwe. Siku moja Mungu aseme acha tu wanangu niwakusanye mahali kwa moja siku ya leo hapa, hii nyumba itatosha? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati mwingine tunazuia baraka za Mungu kutujilia, Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu hatutaki kusimama katika zamu zetu. Bwana Yesu asifiwe. Laiti tungekuwa watu wa kusimama katika zamu zetu, utukufu wa Mungu ungekuwa umeonekana mwingi sana katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mmoja habari zikaenea ulimwengu mzima. Bwana Yesu asifiwe. Kitabu cha Zekaria 2 mstari wa 5. Zekaria 2 mstari wa 5. Zekaria 2 mstari wa 5. Kuna mtu amefika? Tusomee.
Kitabu cha Zekaria 2 mstari ni ule wa 5. Nasema, kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Mm. Kuta ndani yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Hebu rudia tena.
Kwa maana mimi, asema Bwana, nitakuwa ukuta wa moto kuzunguka pande zote, nami nitakuwa huo utukufu ndani yake.
Kwa maana Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nami nitakuwa huo utukufu ndani yake. Yaani katika maisha yako ama katika huduma yako usiogope, kwa maana Bwana amekuzingira na ukuta wake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amekuzingira na ukuta wa moto. Wajaposimama maadui ama wajapoinuka maadui ili kwamba wakuangamize, Mungu amekuwekea ukuta. Wanakuja kukutana na mwamba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mwamba usiovunjika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ili kwamba wewe uendelee kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mungu alivyokuwa ukuta katika maisha ya Danieli, Bwana Yesu asifiwe, hivyo hivyo atakuwa ukuta katika maisha yako na atakuwekea ulinzi popote unapoingia na kutoka. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Atakuwekea utukufu popote unapoingia na kutoka, na atakuwa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani atafanya kazi ndani yako. Hii kwa neno lingine tunasema atakuwa amekuajiri. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na akiwa amekuajiri, utakuwa chini ya ulinzi wake, utakuwa chini ya uongozi wake. Chochote atakachokisema wewe unafuatia hicho. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Utakuwa hauna mamlaka juu yako, bali uko na mamlaka juu ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mamlaka unayoyafuatia ni kutoka kwa Mungu peke yake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana. Tutamatishe na kitabu cha Yakobo 5 mstari wa 13.
Yakobo 5,
Mstari wa 13.
kitabu cha Yakobo mlango ni ule wa 5 mstari wa 13. Mtu wa kwenu amepatikana na mabaya, na aombe. Ana moyo wa kuchangamka, Na aimbe zaburi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mtu wa kwenu ama mtu yeyote katika hili kundi amepatikana na mabaya, Bwana Yesu asifiwe. Mungu anasema omba. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na una moyo wa kuchangamka, yaani unasikia chemichemi katika moyo wako, imba. Bwana Yesu asifiwe. Mtumikie Mungu, usikae tu hivyo hivyo. Yaani Mungu anataka, ameweka uwepo katika maisha yako ya kwamba umtumikie, na wewe umekwama tu hapo unasema sitakutumikia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kuimba nyimbo za kumsifu Mungu na kumtukuza Mungu. Piga shangwe katika moyo, ndani ya moyo wako. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na Mungu aonaye sirini ataleta utukufu katika maisha yako na atakuondoa katika ile hali ambayo unapitia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa sababu kuomba ni kuzungumza na Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Unamwambia Mungu, Bwana Yesu asifiwe, jinsi ninavyokutumikia na shida hii imenipata, kwa neno lako linasema hivi na hivi na hivi. Bwana Yesu asifiwe. Naomba Mungu shida hii uiondoe katika maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Unatumia mamlaka kama Yesu Kristo alivyotumia mamlaka. Ikiwa imekupendeza, kikombe hiki cha mateso kiniondoke. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Naye Mungu ataenda kuonekana katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Usinyamaze katika maisha yako. Usitulie katika hali ya kufinyiliwa. Mwite Mungu. Mungu anasikia kilio cha mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Mungu alikugharamikia katika maisha yako, akakukomboa kutokana na damu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Ili kwamba wewe upate uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe. Yaani Mungu alimtuma Kristo ili kuja kutufungulia lango la wokovu katika maisha yetu. Bwana Yesu asifiwe. Lango la mbinguni katika maisha yetu. Kwa sababu alimtazama mwanadamu. Mwanadamu ni mdhaifu sana. Mwanadamu ni mnyonge sana. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanadamu huyu anaponikosea hana sababu ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Yaani hana njia ya kutubu. Bwana Yesu asifiwe. Nitafanya nini? Ngoja nimtoe mwanangu wa pekee ili kwamba aje ulimwenguni afe kwa ajili ya dhambi zenu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanakondoo wa Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Mwanaume. Bwana Yesu asifiwe. Akaja kufa kwa ajili yetu. Leo hii mimi na wewe tunapoliita jina lake tunapata ukombozi. Leo hii mimi na wewe tunapomtukuza Mungu tunapata kukombolewa. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu anayevunjika moyo. Bwana Yesu asifiwe. Anayesema matatizo yamezidi. Bwana Yesu asifiwe. Usikate tamaa katika maisha yako. Muite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Na Mungu ataonekana katika hiyo shida. Bwana Yesu asifiwe. Haijalishi ni matatizo gani, ni kwa muda tu. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana wametatizika katika ndoa zao. Bwana Yesu asifiwe. Wengi sana wametatizika katika magonjwa. Bwana Yesu asifiwe. Wengi wametatizika katika hali ya umasikini. Bwana Yesu asifiwe. Mwite Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko yanasema kuwa utafuteni ufalme wa Mungu kwanza, hayo mengine mtajaliziwa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Muda mwingi tunatafuta mali. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingi tunatafuta mali kuliko ufalme, na mwishowe tunaambulia patupu. Bwana Yesu asifiwe. Tunatafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Muda mwingine tunatafuta kazi kuliko ufalme wa Mungu, na tunang'ang'ana na kutafuta kazi hadi tunachoka. Tunakuja tukipiga magoti tukilia, tukisema Mungu, nimeng'ang'ana siku zote kutafuta kazi na nimekosa. Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja kwako, nimekuja, hii ndio last chance. Bwana Yesu asifiwe. Ni last choice. Unamweka Mungu mstari wa mwisho, yaani katika mawazo yako ya mwisho, alafu Mungu anakuonyesha utukufu wake. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anajaribu kuonekana, kwambie sasa ilikuwa inamaanisha uanze kwangu ndio kule kwengine uende ukafanikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa sababu haukuanza kwangu na wewe ni wangu, Bwana Yesu asifiwe, haukufanikiwa, ilikuwa ni hadi uje hapa. Yesu anasema ya kuwa hakuna mtu ajaye kwa Baba ila kwa kupitia kwangu mimi. Bwana Yesu asifiwe. Ni lazima uende kwa Yesu ndio utukufu ule ambao Baba amekuandalia katika maisha yako ukaupate katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo using'ang'ane kutafuta maisha,
Using'ang'ane kutafuta kazi. Bwana Yesu asifiwe. Mtafute Mungu ili kwamba akakutafutie, akakupatie kazi. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kwa Baba ili kwamba akafungue milango ya kazi katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hauwezi jua, unaweza kuwa kuna vitu ambavyo vimesimama, vimeweka road block katika maisha yako. Kuna madhabahu ambayo yamesimama, yameweka kikomo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Na hauwezi kupita hiyo mambo. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kwa kuja kwa Yesu, Mungu anaenda kufungua milango yote ya baraka katika maisha yako, na anaenda kukubariki na kila aina ya vipawa na karama. Bwana Yesu asifiwe. Na kila kazi unayohitaji katika maisha yako, Mungu anaenda kuiachia kwa jina la Yesu, na itakuwa urithi wako katika ufalme wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi mimi sina mengi ya kuongea, yangu ni hayo, na Mungu awabariki. Amen.